Na kibaya zaidi ni kwamba mashekhe wa humu, hasa wale wenye sauti na wenye kuaminika, hawauzungumzii ushia, kwa sababu mashia wana mikono kwao, wana misaada. Na wengine si kwamba wanapewa misaada, bali wana tafuta mashia bwana, mashia wana hoja kweli kweli, ukiwachokoza tu, kwa sababu yeye hana elimu ya jambo hilo. Mashekhe wamekaa kimya na watu wanyofolewa mmoja mmoja tu, huyu achukuliwa huku, huyu. Hakuna juhudi za kupambana na jambo hili. Lakini juhudi kubwa katika miji hii zimetolewa kupambana na Uwahabi. Kila anayesimama, mawahabi watu wabaya sana, mawahabi watu wabaya kabisa, lakini huwasikii juhudi yao wanayoitoa dhidi ya mashia wanaowatukana maswahaba. Wengine wanasema wamekuja vibaya mawahabi, kazi yao ni kutukana watu. Kuna mtu mbaya kama anatukana sahaba, anamtukana Ummul Mu'minin Aisha? Vipi wewe wakaa kimya? Wasemaje? Wajua mashia hizi ni ikhtilafu za madhehebu, wajua, waanza kudanganya watu. Sema ushia ni nini? Wana maukifu gani dhidi ya maswahaba? Bainisha katika mambo. Jambo moja tu ambalo linaweza kuwaporomosha mashia ni maswahaba. Wachilia mbali uvundo mwingi walionao katika vitabu vyao. Wao wanawakufurisha na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatusemi Bani Umayya kama Muawiya au fulani na fulani, la, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wao hafai, Umar al-Faruq hafai, vitabu vyao vaeleza. Na wao wakipata fursa wanayasema hayo kwa watoto wao na wanafunzi wao na wafuasi wao. Hawa kina Mayunga waandika vitabu vya Kiswahili hasa, tafsiri yake aeleza wazi kabisa kwamba huyo Umar bin Khattab ni mwanaharamu. Asema hivi, mashia wamekaa kimya na makoti yao wenyewe, hawataki kusema kitu. Aandika mtu aleta hiki mpaka ajiona kwamba mbona hoja nijibu, kama kweli wao wana hoja, mbona hawajibu? Ajifaragua kabisa hivyo. Mashekhe wamekaa kimya, walimu wamekaa kimya, ndugu zao wapotoshwa. Hujaambiwa ukapigane nao, dhihirisha hoja. Bali hata wale wanaowasema mashia wao wanawachukia, sema, tafuta matatizo tu, siwache mashia wenyewe. Hivi leo ni watu wangapi katika vijana washaghilibiwa na kesho wavisha mafulana, mabodaboda watajazwa petroli na vitu gani, na watavishwa mafulana damu ya Hussein. Hawajui washangilia kitu gani, waona kama ushabiki wa mpira. Kwa hili jambo si jambo la kunyamaziwa, na hao wenye kukaa kimya pia si watu wa kunyamaziwa, watakiwa watanabahishwe. Maslahi wanaokwenda nayo ni mbaya, italeta uharibifu katika mujtama. Leo ukienda Sambani, ukienda Zigua, ukienda Digo, wapi utakuta harakati hizo zimefanyika, mashehe wako kimya, na pengine wakaalikwa katika hizo hafla zao, wakaenda wakala biriani. Huyo kaingia pale na koti lake na kaingia, akaribishwa shekhe, amekuja hapa atoe maneno mawili matatu, na asimama asema, hawana neno wenyewe, hawana neno kabisa. Ukiwaalika kwenye shughuli zetu watakuja. Hawa wanakutukania masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya nitakuja kuyazungumza siku nyingine insha Allah, msimamo wa Shia Ithna Asharia juu ya masahaba wa Mtume. Alafu ubaki endelea hivyo hivyo kuwatetea hao. Tumeelewana jamani?